Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia na kuwaelezea kwa lugha ambayo inaeleweka yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kwanza kabisa niruhusu niweze kumshukuru Iregi Ngatia kwa data ambazo aliweza kutununulia, na hii leo yeye ndiye ameweza kusponsor hii video. Mwenyezi Mungu akubariki bwana ama bi, sijui ni bwana ama bi Iregi Ngatia, kwa sababu wewe ni mtu wa maana katika kituo hichi. Vile vile wale ambao mnazidi kutufuatilia kila siku, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Mpenzi mtazamaji, ninaomba uweze kujua kwamba William Ruto ni mtu tofauti sana ukimlinganisha na Uhuru Kenyatta. William Ruto hawezi akakusamehe kabisa, licha kwamba anajiita yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Licha kwamba anasema kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu, William Ruto hawezi akakusamehe. Kipindi ambapo aliweza kuchukua usukani upande wa Statehouse, alisema kwamba alibomoa baa ya Uhuru Kenyatta akaweza kujenga kanisa. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ile kanisa ambayo aliweza kujenga inamsaidia aweza kusamehe maybe kipindi ambapo mtu ameweza kumkosea ama ameweza kumkosea. So ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Uhuru Kenyatta alikuwa ni mtu wa kusamehe watu, and that is why aliweza kumsamehe William Ruto akamwachana apige siasa zake, hakuweza kumimpeach. But William Ruto ni mtu ambaye yuko na roho nyingine mbaya sana. I want to tell you the truth. Kulingana na gazeti la Taifa Leo hii leo siku ya Ijumaa, tarehe ngapi? Tarehe 11 Oktoba mwaka tarehe 11 Oktoba mwaka 2024, pamoja na gazeti la Daily Nation wanaeleza kwamba maaskofu, pastors kote nchini wamejaribu juu chini kumuelewanisha William Ruto na Rigathi Gachagua, but William Ruto amekataa kabisa. Alafu mnataka kuniambia huyu ni mtu wa kanisa? Of course, hata kwa nyumba bibi na bwana huwa wanakosana, lakini lazima kuwepo na mtu aweze kuwaelewanisha, ndiposa muweze kuendelea mbele na gurudumu la maisha. William Ruto kipindi ambapo walikosana na Raila Odinga, tuliweza kupata aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo akaja akawaelewanisha. Kipindi ambapo Mwai Kibaki walikuwa wanapigania kura na Raila Odinga, Kofi Annan alikuja hapa nchini akawaelewanisha. Raila Odinga akakubali kuelewanishwa, Mwai Kibaki akakubali kuelewanisha. But William Ruto ni mtu ambaye yuko na roho mbaya kabisa. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Maaskofu wa kanisa la Kikatoliki mwenye anaitwa Anthony Muheria, askofu wa kanisa la Kianglikana ACK James Ole Sapit, pamoja na kiongozi wa kanisa la SDA Samson Nyaberi na viongozi wa makanisa ya kiinjilisti hapa nchini waliweza kumtembelea William Ruto kuanzia siku ya Jumamosi wiki iliyopita upande wa Statehouse, wakijaribu kumuomba ashushe pumzi chini, wakuje wote pamoja na Gachagua waelewanishwe. But William Ruto alikataa kabisa, hataki kusikia mambo ya Gachagua. Gazeti ndio hilo la Taifa Leo. Inasemekana kwamba William Ruto amekataa kabisa kuelewanishwa, hataki mambo ya kuelewanishwa na nani? Na Rigathi Gachagua. So wacha nikuulize, endapo Raila Odinga angekataa kabisa kuelewanishwa na William Ruto, si taifa hili la Kenya lingekuwa kwenye maandamano? Lakini William Ruto yeye ameweza kuombwa na maaskofu kwamba waelewanishwe na Rigathi Gachagua, amekataa. So what about vita iweze kuzuka katika taifa letu la Kenya endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani? Ni nani ambaye atalaumiwa? Ni Rigathi Gachagua? Ni maaskofu wa kikanisa ama ni Rais Ruto? Ninaomba uweze kuniambia kati yao watu watatu vita iweze kutokea, maandamano, ni nani ambaye atalaumiwa? Ni Rigathi Gachagua? Ni William Ruto ama ni maaskofu wa kikanisa? Kwa sababu maaskofu wa kikanisa na mapasta wako kama njia moja ya kuelewanisha wale viongozi ambao hawajaweza kuelewana. Maaskofu ambao waliweza kumtembelea William Ruto upande wa Statehouse kuanzia siku ya Jumamosi, na bado sasa hivi nasikia kwamba kuna juhudi za kuweza kuelewanisha Rigathi Gachagua na William Ruto kabla Senate ijaweza kupiga kura, lakini juhudi hizo zinaonekana kwamba hazitaweza kuzaa matunda. William Ruto aliweza kuwaambia sababu nne ambazo ameweza kukataa kabisa asielewanishwe na Rigathi Gachagua. Kama wewe ni mgeni, please chukua sekunde yako moja ukapige subscription. Kisha piga subscription, like video, bonyeza kengele. Sababu ya number 1 ama sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya Rais William Ruto kuwaambia maaskofu wa Kikatoliki, maaskofu wa kikanisa la Kianglikana na kiongozi wa SDA pamoja na maaskofu wa Kiinjilisti kwamba hataki kuelewanishwa na Rigathi Gachagua. Ruto anasema kwamba Rigathi Gachagua ameweza kujitenga na serikali, vile vile ameweza kujitenga kutoka kwa wabunge na msimamo wake mkali. So William Ruto anasema kwamba wabunge wameweza kumwambia kwamba Gachagua yuko na msimamo kali, msimamo ambao utaweza kuwafanya wengine wao kupoteza viti vyao come 2027. So unasikia ni siasa za mwaka 2027 ndizo zimeweza kufanya William Ruto kukataa kabisa, hataki kuunganishwa na Rigathi Gachagua. Wabunge wameweza kumwambia kwamba hawataki waweze kusikia kwamba kuna njama ya kuelewanisha Rigathi Gachagua na William Ruto. Wabunge wanamwambia William Ruto kwamba katika mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25 wao waliweza kupitisha ule mswada, William Ruto aweza kuutia signature, but William Ruto akaukataa, kitu ambacho kiliweza kuwaweka katika mahali pabaya. So sasa hivi wale wabunge hawataki kusikia kwamba wameamua Rigathi Gachagua atoke, alafu William Ruto aweze kuelewana na Rigathi Gachagua. Hawataki hayo, hawataki hayo, kwa sababu wanasema kwamba Rigathi Gachagua ataenda kufanya wengine wao kuweza kupoteza viti vyao vya ubunge mnamo mwaka 2027 kwa msimamo wao ambao anawaambia kwamba waweze kusikiliza ground. So sababu number 1 ambayo imeweza kufanya William Ruto amekataa kwamba hataki kuelewanishwa na Rigathi Gachagua ni kwa sababu Rigathi Gachagua ameweza kujitenga na serikali, ameweza kujitenga na wabunge na ule msimamo ambao ako nao mkali wa kuweza kutaka wabunge waweze kusikiliza ground. Wabunge wameweza kusema kwamba hawataki kupoteza viti vyao, kwa hivyo hawataki kusikiliza William Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kuelewana, wanataka Gachagua aweze kuenda. Namba 2, William Ruto aliweza kuambia maaskofu, mapasta wa kikanisa kwamba anamshtumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kupiga vita sera za serikali. So William Ruto anaambia maaskofu, pastors kwamba hataki kuelewanishwa na Rigathi Gachagua kwa sababu Gachagua anaonekana kupinga na kupiga vita sera za serikali yake. Mfano, tuliweza kuona Gachagua akisema hivi, hajaweza kushirikishwa kuunda na kukubali endapo Adani itaweza kuchukua uongozi wa JKIA.
Na nielewe wapenzi watazamaji. Vile vile Gachagua amekuwa akisema kwamba mambo mengi serikali inafanya bila ya kuweza kumshirikisha. Mfano tuliweza kuona serikali inamlaumu Rigathi Gachagua kwamba Gachagua anaketi kwenye kamati ya mawaziri. Waliweza kukubaliana kwamba waweze kuwaondoa wananchi ambao wanaishi karibu na Nairobi River, lakini Gachagua akaweza kutoka hapo akaanza kumwambia William Ruto kwamba aketi chini na wananchi wa kaunti ya Nairobi wale ambao wanakaa karibu na Nairobi River wasibomolewe nyumba zao. And that is why mnamo siku ya Alhamisi wiki ijayo, kipindi ambapo Gachagua atakuwa kesi yake itakuwa inasikilizwa, that is why tutakuwa na Governor Johnson Sakaja atakuwa kama shahidi wa kusema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa mwiba katika serikali ya kaunti ya Nairobi, kwamba amekataa kabisa kaunti ya Nairobi isije kawahamisha wananchi ili kaunti ya Nairobi isiendelee mbele. Gachagua analaumiwa kwamba amekuwa akipinga sera za serikali kama vile kuwahamisha wananchi kutoka kando kando ya mto wa Nairobi. Kuna wale ambao wananchi waliweza kubomolewa nyumba zao upande wa Gikomba, tuliweza kuona Gachagua akipingana na hilo. So William Ruto anamlaumu sana hayo, anamlaumu kwa hayo. Vile vile tuliweza kuona Gachagua akipingana na mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25. Aliweza kumwambia Rais Ruto kwamba sikiliza ground, wamesema kwamba punguza some taxes. So hicho kitu ndicho William Ruto anasema kwamba kimeweza kumkasirisha sana, kwamba Gachagua anapingana na sera za serikali. Lakini wacha nikuulize ladies and gentlemen, si William Ruto na yeye alikuwa anapingana na sera za serikali ya Jubilee? Mfano, Uhuru Kenyatta alikuwa na ongeza taxes za mafuta, William Ruto anapingana nazo. Uhuru Kenyatta aliweza kuleta BBI, hiyo ni sera ya serikali ya Jubilee, William Ruto akapingana nayo kabisa. Na hiyo BBI ndio hii William Ruto anataka kuileta, kuunda cheo cha prime minister, kuunda cheo cha opposition leader. Hiyo ni BBI. Sasa hivi anasema kwamba Rigathi Gachagua hataki, yani Rigathi Gachagua anapingana na sera za serikali. Reason number 3 ambayo William Ruto ameweza kuwaeleza ameweza kueleza maaskofu pamoja na mapasta wa kikanisa hapa nchini kwamba hataki aweze kuelewanishwa na Rigathi Gachagua na anataka Gachagua aweze kuondoka, ni kwamba Rigathi Gachagua hataki kutangaza miradi ya serikali upande wa Mlima Kenya, kutotangaza miradi inayotekelezwa na serikali eneo la Mlima Kenya. William Ruto anamlaumu Rigathi Gachagua kwamba hataki kutangaza miradi ya serikali ambayo inaundwa upande wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba eneo la Mlima Kenya limekuwa likimlaumu William Ruto kwamba kuna miradi ambayo aliweza kuwapea ahadi kipindi cha kampeni kwamba atawaundia, mpaka sasa hivi hajaweza kuunda hiyo miradi. But William Ruto yeye anasema kwamba kuna some of the project ambazo anaendeleza upande wa Mlima Kenya, na Rigathi Gachagua hataki kueneza message kwamba kuna miradi ambayo serikali inaunda upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo William Ruto anasema kwamba anaogopa kwamba anaogopa kwamba Rigathi Gachagua kutoeneza ujumbe wa serikali ambayo ama ujumbe wa serikali, miradi ambayo Rigathi ama miradi ambayo William Ruto anafanya upande wa Mlima Kenya kutakuja kumfanya aweza kupoteza kura za mwaka 2027. Kwa hivyo hataki kuelewanishwa na yeye. Number 4, William Ruto anamlaumu Rigathi Gachagua ama anamkisia Rigathi Gachagua kwamba anafanya kazi na viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, kwa sababu siku za hivi karibuni uliweza kusikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba Rigathi Gachagua anataka kuunda chama kuja kugombea kiti cha urais mwaka 2027, na wamepata ujumbe kwamba Rigathi Gachagua atakuja kuungana na George Natembeya, atakuja kuungana na George Wajackoyah, atakuja kuungana na Kalonzo Musyoka. So William Ruto hataki kabisa mambo kama hayo. So anamshuku kwamba anafanya kazi na upinzani. So that is why anataka aweze kuondolewa. Je, huyu ni mtu wa kanisa kweli? Unajua tofauti nazo huwa zinatokea hata kwa nyumba ambazo tuko. Hata mimi wakati mwingine, wacha niweze kuwaibia hii siri, sijui kama anasikia. Wakati mwingine huwa tunakosana na mke wangu kwa mambo mawili matatu, lakini sometimes huwa tunashusha kiburi chini, tunaelewana. Hata nyinyi baba na mama katika nyumba zenu huwa mnakosana, lakini for the sake of children mnaweka tofauti zenu kando, mnaamua lazima maisha yaendelee. But William Ruto yeye amesema kwamba hataki kabisa kusikia mambo ya Rigathi Gachagua. What is your take? What can you tell President Ruto? See you in the next video. Asanteni sana. God bless you. Please remember to subscribe.